Sawa, kwa sababu tunaongea na watoto wengine vijana tayari eh?
Ndio.
Bado.
Nataka niwaulize kama tunafahamu maana ya maneno mawili. Neno la kwanza akiba. Nani anajua maana ya akiba? Maana yake nini?
Kuhifadhi kitu kwa ajili ya baadaye
Weka hela
Kuweka
Kuweka kitu fulani.
kikakusaidia.
Eh?
Kuweka kitu
Kuweka
fulani malengo.
fulani kwa manufaa ya baadaye.
kitu kwa ajili ya baadaye kinaweza kukakusaidia.
Kuweka kitu
Ehe.
Kwa ajili ya baadaye kinaweza kukakusaidia.
kinaweza kikakusaidia, si ndio eh? Na wewe umesemaje tafsiri yake maana ya akiba?
Wanajua
Ni kuweka kitu kwa manufaa ya baadaye.
Kuweka kitu kwa manufaa
ya
Ya baadaye.
ya baadaye.
baadaye
Na nini maana ya chipukizi? Maana chipukizi ni nini?
ama nekusakisia eh?
Haujui. Wewe kule.
Chipukizi ni kijana alianza kufikisha miaka 18 na kuendelea.
Chipukizi ni kijana aliyefikisha miaka 18 na kuendelea. Hayo mawazo yake amejaribu sana. Mpigeni makofi kwanza kidogo.
Mwatwangie makofi.
Na wewe unasemaje?
Chipukizi ni maana kuanzia miaka 13 hadi miaka 17.
Kuanzia miaka 13 mpaka 17. Wewe hujachungulia wewe sehemu.
Sijachungulia.
Huyu hapo anasema
Chipukizi ni maana kuanzia mtoto mwenye miaka 0 mpaka 17.
0 mpaka 17. Sawa, sasa watoto kuna ambao wamepata. Sawa eh? Chipukizi ni kijana ama mtoto ambaye anaanzia miaka 13 mpaka kufikisha miaka 17.
17.
Sawa eh?
Hata mimi najua hiyo leo.
Na kuweka akiba ni kujiwekea kitu kwa malengo ya kuja kukunufaisha baadaye. Wengi mmesema vizuri kabisa, sawa? Na ndio maana leo tukaja kuongea na nyie watoto, kwa sababu maisha yenu yanahitaji sana pesa. Shule lazima mlipe ada, lakini pia mtakavyoendelea, mkimaliza shule ya msingi, mkienda sekondari, wazazi wenu watahitaji nini? Ada. Na ndio maana tukasema kuna umuhimu sana watoto wakiwa wanajiwekea akiba, sawa eh?
Kuna mambo ya ubuyu shuleni ile.
Tukiacha kwanza masuala ya kujiwekea akiba kuja kujisomesha, nani anajiwekeaga akiba yake tu hapa kawaida?
We, huyu hapa anawekaga.
Kweli?
Ndiyo.
Huwa unafanyaje?
Nikipewa hela ya shule naibakisha, naenda kuweka nyumbani.
Unaweka nyumbani.
Sema.
Mwingine nani anajiwekea akiba? Wewe. Na wewe unafanyaje?
Nikiwa napewaga hela kama 500, naekeza 300, 200 naenda nayo shuleni, naweka kwenye kibubu.
Aha. Sasa je, wewe unajiwekea sehemu gani?
Kwenye kibubu.
Kwenye kibubu.
Kikiongea siku moja utacheka.
Unacho kibubu? Nyie mnaona kwa mfano huyu anajiwekea kwenye begi, si ndio? Huyu anajiwekea kwenye kibubu. Hizo njia ni salama kweli kujihifadhia pesa?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu kwenye begi anaweza mtu akaiba, na huyu kwenye kibubu unaweza kuwa una shida ukashindwa kuchukua.
Ah, sasa unataka ukikuwa na shida unakwajua.
Kwenye begi mtu anaweza akaiba, na kwenye kibubu watu wengine wenye tamaa anaweza akakutumia bukula akaiba.
Na kuna watu wenye tamaa amesema wanaweza kaiba. Ni kweli jamani eh?
Ndio.
Haya, sawa. Sasa tupate maelezo, sawa eh? Kuna mtaalamu ataelezea hii akaunti maalum kabisa kwa ajili ya chipukizi.
Ya watoto.
Kama hujafikisha miaka 13, maana miaka 13 maana yake unakaribia kufika, si ndio? Haya, twende kwenye Zamandani tukaangalie hiyo akaunti ya chipukizi ikoje na inawezaje kumnufaisha mtoto. Twende kwenye Zamandani.
Chipukizi akaunti ni akaunti ambayo tunaifungua NMB kwa ajili ya chipukizi na ni kwa ajili ya vijana wenye umri wa kuanzia miaka 13 mpaka 17. Chipukizi akaunti tunafungua kwa shilingi 2000, lakini pia katika chipukizi akaunti anaweza kupata kadi yake ya ATM. Anaweza kufanya miamala kwa kupitia ATM, kupitia mawakala wetu wa NMB. Kitu ambacho kinaweza kumhamasisha chipukizi kuweka akiba katika akaunti yake au mzazi kumwekea chipukizi akiba katika akaunti yake ni tunatoa riba ambayo ni inatolewa kwa kiasi chochote ambacho kipo katika akaunti yake. Faida ya kwanza ya chipukizi akaunti ni akaunti ambayo inamjengea mtoto ile tabia ya kujiwekea akiba mapema toka akiwa mdogo, lakini inakuwa chini ya usimamizi wa mzazi wake. Ni vizuri chipukizi kuwa na mazoea ya kujiwekea akiba toka akiwa na umri mdogo, kwa sababu atakuwa na discipline na matumizi yake ambayo anafanya, na inamjengea ile namna ya kufikia malengo yake ya baadaye. Tunawafundisha kwamba weka malengo yako katika maandishi. Nataka kufanya kitu fulani, nitafikia malengo yangu kwa muda fulani na nitatumia kiasi fulani. Na pia anakuwa na elimu nzuri kuhusiana na mambo ya kifedha, anakuwa na elimu nzuri kuhusiana na mambo ya kibenki na mambo ya kujiwekea akiba. Tunatumia njia mbalimbali kwa chipukizi kumjengea ile tabia ya kujiwekea akiba. Kitu cha kwanza tunachofanya, tunatoa elimu kwa chipukizi au kwa vijana au wenye umri wa kuanzia miaka 13 mpaka 18. Tunatoa elimu kabla hajafungua hiyo akaunti ya chipukizi, kwamba tunatoa elimu namna gani anaweza kujiwekea yeye akiba. Na mara nyingi tukitoa hizo elimu tunapenda wazazi wawepo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wao. Mzazi anakuwa anaelewa namna gani anaweza akamwekea mtoto akiba, na mtoto pia anaelewa ni namna gani anaweza akajiwekea akiba. Pamoja na kutoa elimu kwa wazazi pamoja na vijana wao namna ya kujiwekea akiba, pia tunatoa kibubu, tunakiita piggy bank, lakini ni kibubu ambacho mtoto anaweza kuwa anadunduliza pesa kidogo kidogo. Akipewa labda hela shule 1000 anaweza akajibana kidogo akasevu akaweka 200 pale kila siku. Kwa hiyo anakuwa anaweka pale kiasi kidogo kidogo, baada ya hapo anaweza akaleta benki akaja kuweka pesa benki kwenye akaunti yake, lakini ikiwa chini ya usimamizi wa mzazi.
Hayo ndio maelezo kuhusiana na chipukizi account. Sasa kwa sababu mlikuwa mnasikiliza kwa makini kabisa, kwanza kabla sijawauliza swali langu, hapa mpo darasa la ngapi na la ngapi?
La sita, la tano, la nne na la tatu.
La sita, la tano, la nne na la tatu. Sawa. Wamesema chipukizi account inaweza kafunguliwa kwa shilingi ngapi?
2000.
Kumbe mnasikiliza Watoto wazuri sana.
Wanakumbuka alikuwa kwa makini sana.
Haya, kati ya nyie hapa niwaulize, nani anajua mama kamwekea akaunti au nani ana akaunti yake benki? Wewe una akaunti yako benki eh?
Ndio.
Nani mwingine ana akaunti yake? Ilikuwaje mpaka ukawa una akaunti yako?
Nimefunguliwa kutokana kwa malengo ya baadaye.
Umefungua. Nani alikufungulia?
Baba.
Alikwambia kwamba nimekufungulia akaunti?
Eh.
Ulijisikiaje?
Vizuri sana.
Vizuri sana eh? Kwa nini mnahisi watoto wengi hawana akaunti za benki? Eti wewe pale.
Kwa sababu watu wengine hawajapata uelewa kwamba wanaweza wakaanzaje, hata kama anajua unaenda kufungua kwenye akaunti, hawajapata njia kwamba ukienda inabidi ufuate nini wala nini.
Nani mwingine ana mchango mwingine? He, wewe uliegemea
kule mwisho kule.
Kwa sababu wazazi wengine hawataki kuwafungulia watoto wao akaunti.
Hawataki kuwafungulia watoto wao. Kwa nini tunahisi wazazi hawataki kufungulia watoto akaunti? Eti
Kwa sababu akishafungulia akaunti na watoto akishapajua pale wanapofungulia akaunti watakuwa wanaenda kuchukua hela kila siku.
Wanaenda kukwanyua.
Watakuwa wanaenda kuchukua hela kila siku. Watoto wakijua, watoto wenyewe wakijua eh.
Sasa nifurahi sana kusikia vile ambayo mnajibu kwa ile ambayo mnaelewa vizuri kabisa, watoto wazuri. Watoto wa 77B. Sasa niseme tu, wangapi kati yenu, naenda kwenye swali kwa moja kwa moja, wangapi kati yenu mnatamani mfunguliwe hiyo akaunti? Moja, mbili, tatu, karibia wote wanatamani kufunguliwa hiyo akaunti. Kwa nini mnatamani kufunguliwa hiyo akaunti?
Kwa sababu tunajiwekea hela kwa ajili ya malengo ya baadaye.
Na wewe hapo?
Ili tuweze kuziweka hela zetu salama tufae baadaye.
Kuliko ile ya kibubu eh.
Umeona mwanzo alivyosema, kasema nini?
Ili tuweze kuweka hela yetu tufae baadaye salama.
Hela zetu salama. Sawa?
Naona kazi hiyo. Sasa labda niulize, kwa sababu naona mnatamani sana kuwa na hiyo akaunti. Ni malengo gani ambayo mnataka mje kufanikisha kupitia hiyo akaunti ya chipukizi akaunti?
Kusoma. Kusoma.
Kusoma. Wewe hapo?
Tukiwa na watoto na sisi tuweze kuwafungulia akaunti.
Mkiwa na watoto na nyinyi mweze kuwafungulia akaunti.
Yule pale Kuna mmoja unajua Masai yuko wapi?
mwisho kule. Ndio
kajificha kimya huyu hapa.
Lakini tumekuona. Bwana macho wewe. Tuambie malengo gani ambayo unataka ufanikishe na hiyo akaunti ya chipukizi?
Kulipa ada ya shule.
Kulipa ada ya shule.
Ili kujiendeleza na elimu mwishoni mpaka kufikia malengo yako.
Kujiendeleza eh? Wane akili yao.
Ili na mimi nijifunze na ili hadi baadaye ndio kuwafungulia wanangu.
Ili na wewe ujifunze baadaye wafungulie watoto wako.
Kwani sasa hivi tayari unao watoto? Baadaye baadaye.
Wote mmesema mnapenda kufunguliwa akaunti. Mtawezaje kujibana ili msizitumie ovyo hizo pesa zenu na baadaye zikawasaidie kutatua malengo yenu?
Eti kamanda.
Ehe, wewe.
Wewe utawezaje kujibana ili hiyo hela ikuje kukusaidia wewe baadaye kutatua malengo yako?
Zile hela kama nimetolewa nimewekewa benki. Nitaziacha baadaye nikiwa na watoto zangu, kama hawana nguo za shule, hawana viatu, nitaenda kuchukua kidogo kidogo nitanunua.
Sasa kabla hujapata watoto wako wewe mwenyewe, kwa sababu wewe si amekuwekea baba au mama ili ikusaidie wewe mwenyewe baadaye kidogo, si ndio?
ukiwa mwenyewe
Sasa utajitahidi vipi usiende kuziibaiba zile hela benki?
Siwezi kuziiba kwa sababu nikiziba wazazi wenyewe sasa hivi hali zenyewe ngumu.
Unaona?
Nikienda kuchukua sasa hivi wazazi wenyewe wana hasira kwanza. Nikienda kuchukua nikirudi nyumbani wakijua wanapiga tu.
Unaona kazi?
Wanapiga. Ndio maana siwezi kuzichukua.
Unaona?
Ndio maana huwezi kuchukua eh? Sasa nataka kuwauliza swali langu la mwisho. Sawa eh?
Ambayo ni rahisi sana.
Nani ashawahi kwenda benki? Mshawahi kwenda? Huwa mnawasindikiza wazazi,
Ndio.
Unaenda
si ndio?
Hata si.
Sasa kwa hii akaunti yenu ya chipukizi, mnapenda kuwe kuna huduma gani ili nyie mpende kwenda kuweka pesa zenu benki?
Isiwe yenye gharama kubwa ya kukatwa.
Ehe, amesema isiwe yenye gharama kubwa ya kufanya nini?
Ya kukatwa.
Ya kukatwa.
unaona?
Hey.
Inajibu kama mtu kubwa kabisa.
Ehe, iwe na nini kitu kingine?
Iwe na huduma nzuri kwa sababu ukifika pale upokewe vizuri, hata ukitoa hela yako mwenyewe unakuwa unafurahia, hukatwi sana, unakatwa tu kidogo.
Nani anajua ATM card?
Ile
Nani atuelezee hiyo ATM card ni nini? Ehe.
Ni kadi ambayo inamsaidia yule mwenye benki kutoa hela na kumtambulisha yeye ni mtu mwenye benki ana namba yake ya siri.
Mwenye hiyo akaunti. Safi sana.
safi, inajibu.
Yaani kadi inakusaidia wewe kutoa hela mwenye akaunti yako, si ndio eh? Kama alivyosema.
Sio nakanywa na akaunti ya mwenzako wesi.
Aise, mmenifurahisha nyie watoto. Nani anawafundishaga hizi habari? Eh?
Eh?
Mnajua wenyewe
Ndio, tunaambiwaga na wazazi.
Sasa mnajua juaje mbona masinga huku?
pia na wazazi eh?
Oh.
Sasa mkienda nyumbani, kwa wale ambao hamna account, sawa eh?
Ndio.
Tutawapa vipeperushi. Mwende mkawaambie faida hii mlioipata. Si tumeeleza wenyewe kwa nini muwe na account eh?
Ndio.
Mmejua faida zake kwamba zinaweza zikawasaidia baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo mkienda nyumbani, nyie ambao hamna account, kawabembelezeni, kawaelewesheni wazazi, waambieni umuhimu, wakumbusheni. Najua wazazi wanajua, lakini wakumbusheni, wapeni na vipeperushi, waone kwamba jinsi ya kufungua akaunti ni rahisi.
Na hata kwa yule ambaye ana akaunti yake ya ile local account, ile ya kienyeji ambayo inakuwa ya vipande ya mbao, kwa muda wote anaweza akapiga mawe akavunja akatoa hela. Amwambie baba afalishe hiyo, abadilishe hiyo maneno, apeleke kwenye ile ya ATM card sasa.
Wewe wa kibubu mwambie baba au mama akakufungulie, sawa eh? Account, na wewe unaweka kwenye begi.
Na huyu atapanda pikipiki, atapanda dobadoba aende akaweke hela.
Ehe, mwambie mama akupeleke, sawa eh? Ukaweke hela zako wapi? Benki. Sawa watoto wazuri?
Sasa tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo.
Ndio.
Leo tuko na watoto wa Sabasaba B hapa Morogoro, tunasema maneno mbili tatu, na mnajua kama hata watoto nao wanajua minibuzz ni nini, na watoto nao wanajua maisha ngumu kwa wazazi wao ikoje, na wanaomba maisha hiyo iwekwe mafuta ilainike, kwa namna ya kwamba wafunguliwe akaunti kesho mambo ikikuwa ngumu, wanatoboa ukuta tu, hela inamwagika, inalipa naye ada. Andika hapo kwa hoja yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook ama enda Instagram andika Minibuzz TZ, toa hoja yako hapo. Sasa hivi tunaenda mapumziko, tukirudi bado tunaendelea na watoto na mada yetu ya pili. Usitoke ili uendelee kufurahi na sisi.